Leo ni siku ya tatu kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Antipas Lissu, Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam. Kikubwa zaidi imeahirishwa mpaka kesho saa 3 asubuhi. Ni mchakato wa siku 3 pingamizi za Tundu Lissu akidai committal proceeding ya kesi haikufuatwa, mchakato wa maandalizi ya hiyo kesi mpaka inaletwa Mahakama Kuu haikufuatwa. Siku ya kwanza aliweza kutoa hizo pingamizi zake kwenye baadhi ya vipengele, na baada hapo jamhuri ikajibu hoja hizo, na Tundu Lissu sasa kinachofuata anaendelea, ameanza leo lakini anaendelea kesho kwa ajili ya kufanya majumuisho ya kile chote ambacho pamoja na kesi zilizotolewa kwenye upande wa jamhuri kama kudefend utaratibu wao, na kesho atamalizia, na baada hapo jaji atatoa hukumu ya utaratibu mzima. Jina langu ni Yasini Ngitu kutoka Mahakama Kuu, Dar es Salaam.
Kwa hiyo tutakapomaliza sisi kuwabrifu tutaenda kuendelea na kesi ile baada ya kumaliza hii ya Tundu Lissu. Kwa kimsingi kama jana ambavyo niliwabrifu ndugu waandishi wa habari kwamba tangu jana na juzi tulikuwa tunasikiliza pingamizi ambalo alileta Tundu Lissu akipinga utaratibu ambao ulifanyika kule kwenye committal court, yani kwenye kesi ya kwenye mahakama ya ukabidhi. Sasa juzi na jana ilikuwa inaendelea, na kama mnakumbuka juzi alifanya mawasilisho Tundu Lissu, na alipomaliza jana wakaanza upande wa serikali kujibu mawasilisho yake, na leo asubuhi wamemalizia na ameanza Lissu kufanya mawasilisho ya mwisho. Yani ukiweka pingamizi wewe unaanza kwanza unafanya wasilisho la kwanza, alafu wanakuja wao wanajibu upande wa serikali, wakimaliza unakuja unafanya majumuisho. Kwa hiyo leo baada ya upande wa serikali kumaliza asubuhi, Lissu ameanza kufanya majumuisho, lakini hajamaliza kwa sababu ana majumuisho marefu ambayo pia yanahitaji kupitia kesi mbalimbali ambazo upande wa jamhuri wamezileta ili naye azisome, kwa sababu amepewa leo tu hizo kesi ni nyingi na hakuwa na muda wa kuzisoma, kwa ameomba akazisome, alafu kesho atakuja kumalizia kuzijibu. Kwa hiyo kimsingi ni bado swala la uwasilishaji wa hoja juu ya pingamizi la Tundu Lissu unaendelea na utaisha kesho tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025, ambapo kesi itakuja saa 3 kamili asubuhi kuendelea. Kimsingi leo amefanya mawasilisho mengi, lakini kikubwa alikuwa anasisitiza kwamba kwa mujibu wa sheria ambayo inaitwa the Presidential Affairs Act, rais hazuiliwi.